فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Niongee na wale ndugu zetu ambao wameshiriki katika musabaka huu au maonesho haya ya usomaji wa Qur'ani kwa leo, ya kwamba watambue kwamba hifdhul Qur'an rihlatun sharafun, kwamba usomaji wa Qur'an, hii njia ya kutafuta elimu ya usomaji wa Qur'an ni njia ambayo umeshikamana njia yenye utukufu na ubora mkubwa. Kwa hiyo usiache njia hiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Jifunze na elimu, uwe mtu taalamu, halali na haramu uweze kupambanua. Elimu kitu kizuri, kuwa nayo ni fahari, maana humshauri mtu la kutumia. Shabani Robert.
Hawa mabwana wakati tunaanza kusoma mwanzo walikuwa wanalalamika kwamba mwalimu, hatujui lugha ya Kiarabu. Nikamwambia hakuna shida. Nikamwambia tutasoma Kiarabu kwa Kiarabu, sio Kiarabu kwa Kiswahili. Sasa hawa mabwana wakaanza kupata shida kwamba mwalimu, sisi ukitufundisha Arabic kwa Arabic hatutakuelewa. Nikamwambia kwa uzoefu wangu wa ualimu wangu najua lugha yoyote, lugha yoyote, kiwe Kiingereza, kiwe Kiswahili, kiwe Kifaransa, kiwe Kireno, mwanafunzi la ajue ile lugha, umfundishe kwa ile lugha yenyewe bila kutamka lugha nyingine, itampelekea aelewe.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.